Mtazamaji wa Global TV, tunaye mkurugenzi wa mashindano ya Shigongo Cup 2023 ambaye leo yametamatika katika hatua ya nusu fainali na timu ya Bupandwa pamoja na Nyanzenda zimetinga hatua ya fainali. Tuzungumze naye tusikie mashindano haya yalikuwaje, nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kuelekea hatua ya fainali.
Majina naitwa Mariko Izengo, jina maarufu Zagaro. Mashindano haya yameanza kwa kishindo, tumemaliza, tunataka kuelekea kwa kishindo. Cha kwanza kabisa nampongeza mbunge wa jimbo la Buchosa Bwana Eric Shigongo. The good idea. Ametoa idea nzuri. Mashindano, vijana wanashindana vipaji kwa hali ya juu sana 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 kuliko kawaida. Tunataka tuzalishe, mashindano haya yalishaanza 2003. Tukawazalisha akina Bakari Mnyambegu, tukawazalisha akina Bahanuti. Tunataka tupate Bakari Mnyambegu mwingine kutokana na haya mashindano yanakoelekea sasa. Vijana wana vipaji vya hali ya juu kabisa. Fainali tunayoenda kuitazama ni fainali ya hali ya juu. Cha kwanza Nyanzenda na timu nzuri. Huyu Bupandwa amemaliza leo nusu fainali na kutinga fainali, ana timu nzuri. Tunaelekea kuangalia mechi nzuri na ni tamu kuliko. Tunawahamasisha washabiki wote kokote waliko Buchosa hii wahudhurie kwa wingi kuja kuangalia fainali tarehe 2 Bupandwa Mera.
Fainali ya tarehe 2 ambayo itafanyika katika uwanja wa Bupandwa itakuwa ya namna gani?
Itakuwa fainali nzuri mno. Ule uwanja unaitwa Kawawa Stadium. Itakuwa ni fainali nzuri mno kwa sababu zimeingia timu bora, timu zenye uwezo, timu za wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu. Tunategemea kuangalia fainali bora kabisa.
Hebu tupe ratiba itakavyokuwa siku hiyo ya fainali.
Ratiba itakapokuwa kuanzia saa 8 mchana, mshindi wa tatu atacheza kati ya Bangwe na Kalebezo, ataanza saa 8 mchana. Kusubiri fainali itaanza saa 10 kamili. Fainali itacheza kati ya Bupandwa na kati ya Nyanzenda saa 10 kamili, mechi itaanza ya fainali.
Mashabiki kwa ujumla wa Buchosa na Watanzania kwa ujumla unawaambiaje?
Nawaambia kwamba waitike kwa wingi kwa sababu fainali itakuwa nzuri, fainali itakuwa na ushindani wa hali ya juu.
Asante.
Asante.
Mjumbe wa kamati ya mashindano ya Shigongo Cup 2023, leo tumehitimisha hatua ya nusu fainali ya pili. Bupandwa ametinga fainali ambao watakutana na Nyanzenda. Wewe kwa ujumla mashindano haya umeyatazamaje kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya? Ukianza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Moses M. Rugazoa, wengi wanapenda kuniita usalama wa taifa. Mashindano haya kiujumla tulikuwa tumehamisi, tumekosa mashindano haya kwa muda mrefu, lakini leo kwa sababu tumehitimisha mashindano haya hatua ya nusu fainali na tumefanikiwa kushuhudia timu mbili baina ya kata Bupandwa na kata Bangwe, mshindi akipatikana akiwa ni kata Bupandwa kwa ushindi wa jumla ya magoli 3-2. Hivyo naamini fainali yetu itakuwa ni bora, itakuwa ni fainali babu kubwa. Niwaalike tu wakazi wa eneo la Buchosa wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Kawawa ulioko pale Bupandwa, wakashuhudie burudani ya fainali aina yake.
Nini ambacho umejifunza kwenye mashindano haya kuanzia hatua ya makundi mpaka leo hatua ya nusu fainali?
Kikubwa nilichojifunza kwenye hatua ya mashindano ya Mheshimiwa mbunge wetu Eric James Shigongo, yani Shigongo Cup, nimejifunza tu mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tulikosa kabisa mashindano haya kwa muda mrefu. Jambo la pili, uhitaji wa mashindano sasa ya mbunge inatakiwa iwepo ya mara kwa mara kwa sababu washabiki wanakosa burudani. Angalia jinsi leo watu walipokuwa wamejaa kwenye uwanja huu, ni kwamba watakuwa wamepata msisimko, mwamko wa mashindano haya. Naamini ligi ijayo itakuwa ni bora, na Mheshimiwa mbunge tumuombe tu akaboreshe mashindano haya kwa kiwango cha hali ya juu ili watu waendelee kupata hamasa na wawe wengi zaidi ya hapa.
Nashukuru sana.
Asante.